Nampigia simu wa nini akuja hapa?
Simu ndo ipiga. Unaipiga ukiwa hapo.
Wa?
We. Wenzenu umeleta hiyo kasia yote. Ako wapi mtoto wangu?
Madam.
Leta mtoto wangu saa hii.
Huyu ako na mtoto. Oje hiyo.
I don't care. Heshima idumu.
Ah, heshima gani? Madam, sasa huyu mtu ako na njaa mnang'ang'ania aje? Wewe sikuje usaidie bibi yako.
Jaribu tudanganyi. Mzee wa kijiji ajue tu kuna watu wanafight hapa. Tutashikwa wote wawili.
Mimi usinipatie mtoto hadi sikuwa na haja na mtoto mimi.
Kufanya nini? Ati nisikupatie nini? Kwetu nilitoka na huyu.
Hadi nikuwe serious.
Utakula sasa. Unaona huyu utamkula.
Sasa unanipea mtoto nipeleke.
Excuse, habari yenu? Kidogo tu, kidogo tu.
Poa sana.
Nazoongea na nyinyi kiasi tu. Mambo?
Ako tu. Poa poa.
Madam, habari yenu? Poleni nimewasimamisha kwa jua.
Sawa.
Wanataka kupita? Oh, actually, naitwa Nemwel na nazunguka nikipeana mazuri kwa street na naona kaka umeshikia madamu mwavuli, so nimeona ni mzuri, maybe niwaachie mazuri kidogo. So naulizanga watu maswali, alafu nawapatia kila mtu 5K 5K.
Ai, 5K. Maswali gani hiyo?
Okay, swali za relationship. Sasa sijui kama mna date ama kunaendaje?
Ah, huyu ni mama, huyu ni wife.
Oh, ni wife yako?
Eh, huyu ni wife.
Wow, congratulations.
Asante.
Na nasikia mko na mjunior.
Eh, kuna
Madam, unaonaje si tujaribu maybe mnaweza pata 5000 5000 kila mtu.
5000 hivyo tu.
Eh, ni kweli?
Umekuja tu hivyo.
Eh, juu actually mi hufanya hii kazi na mnaweza ingia tu YouTube mconfirm ndio mkuwe sure.
Eh, eh, eh. I see, niko na simu hapa.
Ingia tu YouTube confirm kwa sababu mara nyingi mi hufanya vitu kama hizo, nauliza watu maswali, nikishauliza maswali wanapata hiyo do.
Naweza ingia. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hai. Unajua siku hizi venye ni kubaya kumejaa mascammers.
Ni kweli mascammer ni wengi, lakini kumbukeni as much as kuna mascammer, deals mzuri zinaweza kuja na deal mzuri ikikuja kwako unaweza ona ni kama this is not a good deal.
Eh, eh.
Uache deal mzuri juu ya uoga.
Ni kweli na 5K na hii sahii inaweza kusaidia.
Unasaidia.
Eh.
Na imagine haitakuwa 5K, ni 5K, 5K kila mtu.
Each.
Kila mtu.
So inakuwa 10K.
Lakini
Eh, inajiita aje?
Naitwa Gucci, andika tu Gucci Nemwel.
Eh, Gucci.
hope ita take time.
As take time. Ni madakika kidogo tu, dakika kama tuseme 10 20 minutes hivi.
Ah.
Search tu Gucci Nemwel, umeona?
Eh, nimeiona.
So unaona tuko na video 1 hour ago.
Ndio hii hapa juu.
Unaona? So unaona madam? Ni mimi na watu wawili wawili. Usishangae mbona picha zinakaa hivyo. Mara nyingi unapata maybe video ikiisha kuna kuwa na mambo ingine tofauti. So unaona picha ziko hivyo.
Okay. Hello.
So unaweza tusubscribe tu.
Eh, nimesubscribe.
Kweli. Sasa si click to bell na uweke notification all. Ndio kila wakati tuna post au wachwi nyuma, si ndio?
Eh, ni kweli.
Madam, si hata utoe simu yako tusaidie.
Nisaidie simu zetu. Niko hapa.
Hiyo tu hapa.
Kwa bag, kweli mnapendana hapa naona.
Eh.
Mapenzi lazima.
Naona hadi amekushikia, amekubebea handbag. Wow, hiyo ni mzuri sana. So madam, unaweza tusubscribe pia wewe. At least tuongeze subscribers wawili.
Sawa.
Sasa sijui unaonaje? Mmekubaliana na mimi tujaribu the challenge kidogo?
Lakini I hope ita take time.
5K.
Yes, take time.
We, haita take time.
Yes, take time. Kwanza Yesu uko na mjunior.
Eh.
Ni ile tu nimeona hii bahati inafaa iwaangukie, ndio nikasema ni wa approach.
Sawa.
Eh.
Sawa basi.
Okay, na mmetoka wapi?
Tumetoka kliniki na wanda kana nini?
Oh, ni mgonjwa. Ah, poleni sana. So si tunaweza songa kando at least tuweze kupata space ya kuongea.
Aha.
Hata mtu wa nduthi akipita asitusumbue, si ndio?
Okay.
Tusonge tu hata hapa hivi.
Aha.
I think hapo itakuwa tu sawa.
5K. 5K saa hizi.
Umesemaje? Mko sawa tujaribu?
Kwa sawa.
Okay, cameraman ako pale chini, so mnaweza muwevia.
Ai, mna record pia?
Ako tu pale down.
Okay. Ni sawa.
Madam,
Kwani ilikuwa kitu inarekodiwa?
Eh, ni kama.
lazima tuirecord ndio tuipresent kwa internet.
Na singetuambia kwanza before.
Oh.
Okay, hajaanza kurecord.
Oh.
Hajaanza.
That's why nimwambia tusonge kando, then tukisonga kando nitawa explainia everything, then mkiconfirm we can start it.
Tunaweza songa kando pia juu ya mtoto najua.
Oh, mtoto najua. Okay, hapa iko sawa ama mnasemaje?
Kwa sawa.
Iko fine. So tunaweza muivia tu, tukishamuivia hiyo inakuanga signal, ataanza kurecord.
Okay.
Madam, tumuivie tu, usione uoga.
Sawa.
Okay, naona amewave back. Okay. So kile mimi hufanya, wow, mtoto analia.
Pole.
Wow, poleni guys.
So kitu mimi hufanya ya kwanza, natakanga watu wajuane.
Okay.
Our viewers ndio wanakuanga wamenipatia hiyo do.
Mm.
So natakanga wajue ni nani na nani wanaongea.
Mm.
Unaona?
Mm.
So madam, if you don't mind, maybe unaweza tuambia unaitwa nani?
Naitwa Joy.
Joy.
Mm.
Nawe kaka?
Mimi naitwa Kevin.
Kevin. So guys, tuko na Joy na Kevin. Tunawakaribisha sana kwa show yetu.
Asante.
So swali kubwa mi hupenda kuuliza watu, na najua watu wengi wanatuwatch huwa wanashangaa, hao walipatanaje?
Tulipatana nilikuwa nimeenda church.
Mhm.
Kwenda church, tukiworship pale mbele kidogo, naomba Mungu, nasema Mungu, natafuta mchumba nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kufungua macho nikaona Joy.
Okay.
Nikamgoja after church, tukainteract, nikampea push.
Mhm. Mhm.
Karinga kidogo.
Okay, kama kawaida ya rembo.
Mistari pale na pale hivi.
Mhm.
Nikamnyakua
Kweli. Ukamnyakua yeye, madam, ulinyakuliwa rais?
Ah? Nikanyakuliwa tu.
Kweli.
Lakini si rahisi hivyo venye anasema.
Kweli.
Lazima kwanza ni vile tu nisumbua. Oye, sumbua wacha tu.
Mhm. Nisumbua? So nyinyi ni watu mulipatana kwa kanisa. Nyinyi ni watu mulipatana kwa church.
Tuseme.
Okay. So ni yeye alishoot shot ama ni wewe?
Ni yeye alianza.
O ni yeye alianza?
Mm.
Oh, unajua mara nyingi mnaweza patana kwa kanisa. Akuspot, lakini wewe ndio shoot shots. Unaona?
Ah, ah.
Mtoto ni mgonjwa?
Alikuwa clinic.
Ametoka hosi. Mm.
Guys, tutafanyaje? Hapa itakuwa noma ama vipi? Unaonaje madam, tuendelee ama anakuanga hivyo?
Sasa unajua tu mtoto akiwa mgonjwa.
Oh.
Paka asumbue tu.
Mhm. Oh.
Mm.
Okay, but atanyamaza.
Atanyamaza tu with time.
Okay.
Mm. Nyamaza.
Sawa sawa. So kaka, hivyo ndio ilifanyika. So wewe ndio
Mm.
Hivyo ndo nilijinyakulia huu mchumba hapo hivi.
ulishoot shot. Kweli. Na naona mnaendelea vizuri.
Kifaa.
Mm.
Okay, na mtoto ni wa miezi ngapi? Maybe
Sasa ndo ako 3 months.
3 months, 3 months.
3 months.
Mm.
Wow, congratulations. Guys, tuko na happy na hii ni new couple. Karibu niseme tuko na happy new year guys. Tuko na happy couple mwaka mpya. Na tunafurahia sana. So kaka, maybe for the men wana watch show yetu, what can you tell them about love and relationship?
Mimi naweza kuambia hivi, ukibahatika upate mbavu yako, you maintain hapo.
Mhm. Mhm. Kweli.
Unatulia na mbavu yako. Juu si kurahisi.
Okay.
Si kurahisi.
So ukibahatika upate mbavu yako, maintain.
Maintain.
Okay, for the single men mumesikia?
Mwache kuhanyahanya hiyo.
Mhm. Wache kuhanyahanya. Okay. And tuseme for the men wenye maybe wanaogopa kuapproach wanawake, what can you tell them?
Zambia fear ndo inazuia watu wengi kupatana, unaona?
Mhm. Okay.
Waache kuwa na hiyo uoga.
So watu waache kuwa na fear.
Yeah, fear, aache kuwa na fear kuanza kitu mpya.
Oh.
Juu kama mimi niliogopa, unaona singekuwa na hii kifaa.
Kweli, kweli, kweli. Okay. So for the men, wacheni fear.
Si ndio?
Madam, what can you tell the ladies wenye maybe hawako kwa relationship?
Eh? Kwa fellow ladies wenye bado hawajaingia kwa relationship.
Mhm.
Like ukiamua ni kuanza, ukuwe umemake two decision.
Mhm. Okay.
Juu huwezi ingia hivi hivi.
Mhm.
Mguu moja iko kwa relationship na bado uko kwa starehe.
Oh.
Hiyo ni ngumu.
Okay.
So ukiamua ni kumove on, we unaendelea tu.
Mhm.
Una make one decision kama ni kuoleka, hiyo ndo hiyo.
Oh. Mhm. Okay.
Mm.
So ukiamua ni kuoleka, oleka.
Ukiamua ni kuoleka, unaoleka kwa unaacha hiyo mambo ingine. Juu unapatanga most ladies tuko tunataka raha, tunataka kutest side ingine.
Mhm. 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 Oh.
Unapata ni ngumu sana, huwezi serve two masters of course.
Kweli?
Eh.
Okay.
Mm.
So for the ladies mumesikia, ha? Usitake tamaa, usikanyage huku na huku. Amue mali moja.
Eh.
Okay, tumefurahia sana for that advice.
Mm.
Na mi naweza sema, unaona our viewers wanapendanga genuine message, genuine statements.
Mm.
Kama sasa vile nyinyi mmeongea, niko sure kuna wenye wamelearn hapo hivyo, si ndio?
Kweli.
Na mmekaa kwa muda ngapi, muda gani kwa relationship?
Mhm. Niseme ama utasema?
Okay, nani atasema?
Okay, tumekaa tumedate for hii ni second year sasa.
Yeah.
Second year.
Ah, ah.
Okay. Congratulations sana.
Asante.
Thanks.
So for the 2 years ni magumu gani mmepitia?
Nizime hii kwanza.
Oh, nataka kuizima.
Aha, juu ya hiyo upepo.
Okay.
Okay.
Okay. So for the 2 years yenye mmekaa kwa ndoa, challenges gani ishaikuwa kubwa karibu iwakosanishe?
Ah. Challenges ni mingi. Hebu kwanza aseme side yake.
Atuambie kaka, naona your lady anakuweka first.
Kwanza aseme side yake.
Okay. Ni vizuri as a head.
Kweli of the family. So unaweza tuambia tu.
Challenges zenye tumepitia so far imekuwa maybe financials, vitu kaa hizo. But sijaona challenges any other.
Oh. So financial challenge ndio imekuwa the major one.
Yeah, ndio inakuwa major juu unaona tuko na mtoi bado.
Okay.
Yeah, inakuwa hivyo.
Kweli. But mulijaribu ku overcome.
Tulijaribu, tume overcome. Sasa hii unaona angalau tunapata.
Wow.
Tunaenda tuna do one and twos, tunapata chetu.
That's amazing.
Yeah.
Madam, on your side, challenge gani ishaikuwa kubwa?
Mm. Karibu tuachanishe. Challenge kwanza hapo penye amesema pa financials. Naona kuanza life na amko financially stable. Ni challenge, wacha tu.
Kweli.
But with time na God unapata tu mme make it.
Oh.
Alafu life it's all about kuvumiliana.
Kweli.
Juu kuna time mko sawa na kuna time hamko sawa, you see? So unapata time yenye hamko sawa, unavumilia tu.
So, Okay.
Mm.
So life is all about kuvumiliana.
Yeah.
Mm.
Wow, that's amazing.
Mm.
So at least kufikia hapo guys, I think tumepata some points yenye itatusaidia sisi wenye tuko huku nje. Kaka, mimi sitakudanganya, niko single na nimeshindwa kupata mchumba.
Naam. Hey. Ah, ni wengi huku bwana.
Ni wengi?
Hey.
Guys, hata sijamuuliza shanipea advice. Ni wengi huku nje.
Ni wengi huku nje.
So siri ni gani? Unaona aje? What can I do ndio nipate wife?
Ndo upate wife. First of all, unasikia tulipatana na yeye kwa church. So you must, unafaa kwanza ujidedicate hivyo. And then secondly, uende huko nje ujitume.
Kweli.
Ukiona msichana pale acha kusema huyo si type yangu. Unafaa ufike ndo mjue. Si ndio?
Oh, okay.
Na you avoid this, you avoid kuwa na some minor minor vitu minor minor kaa cheating hivyo vitu kaa hizo, unaona? Vitu kaa zenye zinaweza kukosanisha wewe na mpenzi wako in case umepata.
Kweli. So unasema hiyo ndio cheat code, hiyo ndio Mwakenya ya kupata mpenzi na kummaintain.
Na kumaintain try, yani ukuwe trustful, God fearing, vitu kaa hizo.
Okay. Okay. So guys, tumesikia hizo advice. Nimeitisha advice on your behalf. Najua wengi mko single, eh? So ningependa tufanye hivi. Ningependa niwaachie mic madam. Ndio nasikia mtoto ni kama yuko comfortable ama ni jua kali.
Ujua.
Yajua tu.
Jua kali.
Then akafeel tu
Unaonaje? Anaweza wekwa kando tumalize show?
Kwa sababu anaweza.
Ama mnasemaje? Ama iko sawa hivyo?
sasa atawekwa kando aje.
Kuna mtu pale hivyo naona anaweza kushikia. But kama atashikwa na mwingine aliye, tung'ang'ane tu tumalize show. Sivyo itakuwa sawa?
Acha tumshike mtoto.
Kweli. Wacha tujaribu basi show ikuwe fupi isikuwe refu. So kaka, nataka niwapatie mic, nisonge kando, upatie mpenzi wako maneno matamu, akupatie maneno matamu so that our viewers can learn from it, wapate some message.
Aha.
Sivyo itakuwa sawa?
Okay. Okay.
So I think utaanza.
Oh,
1 minute itatosha, 30 seconds, 30 seconds.
30 seconds iko sawa.
Sivyo itakuwa sawa?
Mm.
Madam, uwanja ni wenu na mkumbuke watu wanatuwatch ni wengi, over 70,000.
Hey.
Kenya, East Africa na worldwide.
Mm.
So hakikisheni mnatuambia ukweli.
Okay.
Itakuwa sawa? Acha mimi nisonge kando.
Mi ningependa kukwambia asante sana kwa kunivumilia. Hiyo period yote tumekuwa na wewe hatujaisumbuana. Nakupenda sana na si napenda mtoto wetu pia, na you are the best thing to ever happen to my life.
Mhm.
Na every day nikiamka naangalia hivi, mi huanga nasikia tu niko na joy excess, unacheki.
Mm.
Yaani mi najisikia ni kaa tu mi ndo king of the world juu kukuwa na nyinyi tu wawili.
Mm.
Yeah.
Babe, acha tu nikwambie tu ukweli. Imekuwa tu hata sijui nitaanza wapi.
Hiyo miaka 2 tu tumekaa.
Mm.
I appreciate. Like sijai feel nikiwa wapi hivo. Siwezi take tu for granted, tu ni God.
Mm.
Feel tu kuwa appreciated.
Mhm.
The effort unaekanga tu kutukeep tukiwa sawa na time hatuko sawa.
Yeah.
I really appreciate juu najua si rahisi kung'ang'ana venye unang'ang'ananga tu.
Eh. Nawapenda nyinyi wote.
Tunakupenda pia.
Sasa.
Okay. Tumeshukuru guys. Msijali leo tuko wanne kwa show. Ni kama utamwashia mwavuli kaka.
Nimewashia tu mwavuli.
Itabidi.
Juu ya hiyo jua.
Ni kama jua ni mingi.
Aha.
So mtoto ana sweat.
Ah, pole pole baba.
Cameraman, hope tuko sawa.
Pole baba. Nyamaza.
Pole.
Hii pesa I wish muipate.
Eh. Sana kwanza.
Na hii pesa mkipata mnaweza ifanyia nini?
Mm.
Juu kama sasa mko wawili mnakuanga na 5K 5K kila mtu.
Mhm. Hiyo ndio.
Alafu bado tutawapatia bonus kidogo.
Mhm.
Tunaweza ongeza kitu kama 2K 2K kila mtu.
Mhm.
Cause nimeona mko na mtoto na mtoto ni baraka guys.
Eh,
Na wanasemanga mtoto anakuja na bakuli ama sahani yake.
sahani yake.
Sahani yake.
Ndo.
So hiyo 2,000 ya juu nataka, ningependa sana ikuwe ni sahani ya mtoto. Si mnasikia amesikia 2,000 mbili mtoto akanyamaza guys.
Amenyamaza.
Ha? So toto usijali, hapa kuna yako pia.
Amenyamaza.
Mm.
So unaonaje kaka, sivyo itakuwa sawa?
Itakuwa sawa sana. Juu hadi sahii pia unaona ni Januari.
Ni kweli ni Januari. Ni Januari.
Kidogo kimfuko hatujakaa vizuri.
Tena tumetumia zingine OC.
Inaweza kuwa
Kweli.
inaweza kuwa boost mzuri sana.
But msijali.
Ehe.
Mungu ako na sisi. That's why ametuconnect.
Kama tuko na
Kaka, madamu wako ushaimshuku maybe kuna vile maybe mtoto si wako ama anakucheat.
hapana.
Hujawahi?
Hii ni copyright.
Ni copyright?
Eh.
Copyright.
Okay, wacha nione guys. Guys, wacha niwaone. Unajua wanasemanga mtoto hafai kupresentiwa online, but naweza chungulia niyo.
Mm. Mhm. Unaona.
Okay guys, kwanza forehead hapa inafanana mbaya.
Eh, yani.
Copyright.
Copyright.
Eh.
Kaka, how do you feel kupatiwa mjunior?
I'm feeling happy juu unaona niko na boy child hapo na kumanage vitu.
Ni kweli. We. Guys, yenyewe ni photocopy.
Eh.
Forehead zinafanana.
Mm.
I wish ningekuwa na pesa mzuri. Ni ile ni Januari.
Eh.
Kwanza ningempea tao ya soda na ijua.
Mm.
Aenda baie mtoto Pampers na vitu zingine.
Mm.
But tumefurahia.
Mhm.
So unasema hujaishuku madamu wako.
Eh, no.
Kweli.
Eh, hajai kuwa na anything inaweza tuma nimshuku.
Kweli.
Mhm.
Madam, na wewe umaishuku mtu wako maybe ako na mtoto mwingine huko nje?
No. Sijaishuku.
Hujaishuku?
Uh-uh. Tumekaa tu fiti.
Okay. Umekaa tu fiti.
Ah.
Na sisi tunafurahia. And we are hoping guys today tumepata the right couple 2026. Tuanze mwaka mzuri tukipeana do, si ndio? Cause mwaka ni wa baraka guys. Hata sisi tuna believe 2026 ni mwaka wetu kama team Nemwel, team strong, si ndio? So tuko na 8 points out of 10, out of 10.
Mhm. Mhm.
So before tumalize the points, ningependa niwapatie chance musalimie watu wawili watatu na mwambie wa subscribe kwa hii channel yetu, sivyo itakuwa sawa?
Mhm. Mhm. Iko sawa.
So tutaanza na nani kaka, madam?
Eh, wacha nianze.
Okay. Na wakumbushe wa subscribe.
Haya.
We are heading 100,000 subscribers guys, so ensure you subscribe.
Eh.
Kaka, wasalimie tu.
Mhm. Ningependa kusalimia mama ya bibi na my mom pia na my bro.
Okay. Okay.
Niwaambie wa subscribe kwa Emmanuel. Oh, Gucci Nemwel.
Gucci Nemwel. Nemwel. Okay. Na wabonyeze kengele, si ndio?
Na wabonyeze.
Guys, after me subscribe, click the notification bell, select all. Mambo yote itakuwa sawa. Tukipost wanaona, si ndio?
Ndio.
Madam, what about you? Salimia watu wawili watatu.
Acha nisalimie my man kwanza, like on camera.
Okay. Okay.
Acha nimsalimie yeye. Nisalimie my mother-in-law, amekuwa my supporter sana.
Okay.
Na hapo pengine nisalimie my mom.
Okay.
Na for the viewers wenye mnatuwatch, mtu subscribe, umesema ni Gucci Gucci Nemwel.
Gucci Nemwel. Nemwel.
Click the bell. Krrr, tuta appreciate.
Guys, leo paka mmekewa tanakali ya sauti. Click the bell. Krrr. Si ndio?
Mm. Naam.
Yeah.
Okay, and to my lovely viewers, mara nyingi Huwa siwaongeleshi, siwasalimiangi. So first of all, nilisikia mnasema security, msijali, tumejipin. So tuko na security yetu hapa hivi. Haya, another point guys, kindly just subscribe to the channel, click the notification bell. Alafu kwa wale wenye wanasema wanataka tufanye follow up, mwaka ni mpya, follow up tuko na channel yake kando inaitwa Nemwel Chronicles. Tafuteni tu Nemwel Chronicles, ama video ikiisha itawaletea link hapo hivyo, subscribe to it. Huko tunaelekea 10K subscribers, hapa tunaelekea 100K subscribers. Nitashukuru, natumai mko salama, si ndio guys? Sawa sawa, so tumemalizana na salamu, wacha niwapunguzishie mzigo, msichomwe na jua, si ndio?
Na.
So madam, unajua vile amekusave?
Anakuwa like
Mfunike tu vizuri, ni kama hiyo mwangaza inamkasirisha.
venye amenisave kwa simu yake. Anakuwa amenisave love.
Love. Okay. Kaka, ni kweli ama anasema tu kila na imagine?
Ni kweli.
Ni kweli. Na sasa madam, ukipata hujaseviwa love, how will you take it? How will you take it ukipata hajakusave love? Utaichukuliaje? Because hiyo ni part of the examination. Unajua kama amekusave love, ni mzuri upate amekusave love. Cause hii pesa nimwambia ni ya the viewers, au ndio wananipeanga, wananiambia enda kwa street, uliza watu ma questions, wakipass give them the money. Naona. So madam, ukipata ni hivyo, utasikia mzuri.
Yapo mpaka nifurahie.
Kweli. Kaka, what about you? Umesevaje madamu wako ama amekusevaje? Ushaishuku?
Sijui save.
Haujui?
Juu sijaiangalia.
No.
Sijai kuwa na insecurities za kuangalia simu yake.
Hujaiangalia? Oh, okay.
Unaona?
Guys, mnaonaje? Si leo tufanye mambo, leo at least tujue ajue. Sivyo itakuwa sawa, mshikie tu hivi.
Itakuwa sawa sana.
At least kasichomwe na jua. Unajua guys, this is the next generation. Na tunahitaji kura nyingi sana next generation ndio to make decisions right.
Ndio hiyo.
Si ndio?
Yeah.
So madam, maybe unaweza toa simu tu confirm vile umemsave.
Simu yangu.
Ama yeye atoe yake. Mconfirmiane tu vile mmeseviana. Sivyo itakuwa fiti.
Saidie simu yangu.
Na msijali, we are doing it for the viewers. Na nimwambia pesa ni ya the viewers.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo lazima viewers wakuwe satisfied, wajue kunaendaje.
Naam.
Ndio? Hiyo ni simu yako madam? Ume unlock? Just unlock, aweke namba yake, tujue umemsave aje. Si ndio? Nawe kaka, kaa ready pia wewe, tujue umeseviana aje. Kaka naona kuna wasiwasi guys, eh?
Unajua unajipeanga kifua unapata
Unapata iko vile unafikiria.
kwa ground. Ah.
Okay.
Kweli.
Wacha tuone.
Hivyo.
Kweli kweli kweli. Unaweza tuambia tu vile umeseviwa, ndio mimi niwasomee. Unajua labda macho yangu yoni vizuri.
Eh, kipenzi, kipenzi, my love.
Tuambie tu. Kweli. Acha niwaangalie guys. Unajua labda mimi niliona contact next. Ni umeweka namba ama ni yeye?
Ni mimi nimeweka.
Ni umeweka?
Eh.
Okay guys, ni kweli ameseviwa my love. Okay, hata mconfirmie tu ajue vile umemsave.
Eh.
How do you feel kuseviwa hivyo?
I feel nye na feel fiti.
Na feel fine?
Na feel fine sana. Sikia nikiwa nimelawiwa.
Kweli. Inaitwa mapenzi, inaitwa love.
Eh. Mm.
Useviwa aje? Tuambie. Tuambie tujue.
Shika ndo hii.
Okay guys, naona amemsave Mama Ian. Ni Mama Ian? Oh, mtoto anaitwa Ian. Okay, unapenda upendezi?
Iko sawa.
Iko sawa?
Iko sawa.
Kaka, I think vile ameitika inafaa una spice up kidogo eh?
Naam.
Akuwekea hata emoji hapo kando ama unasemaje?
Sina nashindwa
Kaka,
Ah,
rada.
edit tu sahi madam asikie mzuri.
Nashindwa rada.
sahi sahi.
Sahi sahi tu.
Mhm.
Edit, weka hapo hivyo emoji isikuwe ni kama unamsavia sukuma kavu, si ndio?
Aha.
Aki.
Aweke spices kidogo.
Hata ni feel like a woman.
Feel special kweli. So madam, utafanya hivi, ni unlock tu simu yako. Kuna kitu kingine nataka tufanye. So sasa tuko na 9 points out of 10.
Mhm.
Nataka tufanye the finalization.
Na the final thing inakuwa to confirm transactions. Tuone kama wewe maybe kuna mtu mwenye unatumianga pesa ama kuna mtu anakutumia pesa. Si unajua kaka hapa nje ni kunoma.
Ndio.
Usham edit.
Yeah, nishaedi.
Acha tuone. Okay guys, Mama Ian na heart emojis. Okay.
Naam.
Unasikiaje sahi?
So yeah, I'm good.
You good, eh?
Yeah, I'm good.
Okay. So unasemaje madam? So tuunlockie tu tujue kama maybe kuna mtu anakutumianga pesa huku nje ama pia labda pia unatumiana do.
Ndio.
Si ndio kaka?
Naam.
Cause you never know. Huku nje siku hizi ni kunoma sana.
Mm.
Huku nje unakaanga hivi na mpoa wako, kumbe mpoa wako ako na wake huko nje.
Eh.
Sijali, tuko karibu kumaliza. In the next 5 minutes tumemaliza.
Ndio. Mhm.
Tujue kama pesa ni yenyu ama pesa inabaki kwa wenyeji. Sivyo itakuwa sawa?
Mm.
Okay.
So kaka, ukisikia jina unashuku, uliza madamu wako.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
So kuna Simon madam. Who's Simon?
Ule mama wa duka pale chini, ule jamaa.
Ni mama wa duka ama ni jamaa?
Jamaa.
Ni jamaa wa duka.
Ni jamaa wa duka.
Eh.
Okay, naona imeleta Simon Ngugi. Okay, alimtumia 55 shillings.
Ya maziwa.
Tuasema alinunua maziwa. Okay. Okay, kuna company ya internet, sitasema ni gani, hawajatulipa to advertise.
Mhm.
Okay, kuna Cooperative Bank. Maulidi ni mwanaume ama ni mwanamke?
Huyo ni mama mboga.
Oh, Maulidi ni mama mboga.
Eh.
Unamjua?
Mm. Yo hapo nje.
Okay.
Mhm.
Boniface, that's a guy.
Boniface.
Boniface.
Boniface. Boniface ni nani?
Penye nilikuwa naendea diaper jana, ile duka inakuwa pale hivyo juu.
Kweli.
Oh.
Eh.
Patrick, that's a guy pia.
Oh.
Patrick ni nani madam?
Patrick. Hiyo nililipa. Nimetuma how much? Nikumbuke kenye nililipa.
Okay. Patrick naona ulimtumia 150.
150 ilikuwa ya, ona nasahau. Huyu jamaa mwenye anatuleteanga hizi nguo za mtoto, mwenye azungushanga.
Mm. Oh.
Mwenye tulichukuanga kale ka blue.
Mhm.
Huyo.
Oh.
Ndo anaitwa Patrick.
Eh, anaitangwa hivyo.
Oh. Kaka, tufanye hivi.
Naam.
Wacha tuingie tu kwa WhatsApp, tusimpe hard time. Si ndio? Because naona madam amebeba yake tu.
Ya, WhatsApp yake ama sawa.
Naona amebeba mtoto na tutaki tumchokeshe zaidi, si ndio?
Mhm. Ndo.
Madam, naonaje sivyo itakuwa sawa?
Mm.
Sawa.
So wacha tuingie WhatsApp. So the first thing nitafanya nikiingia WhatsApp, nitatafuta the term love.
Mhm.
Tuone.
Mhm.
Si ndio?
Mm.
Because labda kuna wewe na kuna mwingine huku nje guys, eh?
Mm.
So wacha tujue nani ndio love.
Ndio.
Okay, nimeandika love. Love naona imeleta kwako my love. Okay.
Mhm.
Okay, naona kuna group imeleta love.
Mhm.
Okay. Acha tuone wanasema nini kwa hii group. Actually ni group tu. Acha tutoke hapo hivyo. Haya, bado kuna kwako.
Mhm.
Acha tutoke kwa love. Love guys, naona imeleta kwake na kwa group. But kwa group si suspicious, hii ni mambo ya chama, si ndio?
Yeah.
Mm.
Pole madam, karibu nikanyage. Okay, wacha nitafute nini ingine. Acha nitafute nini ingine inafaa tutafute guys. DNA. Labda aliambia enda DNA mtoto si wako.
Yeah. Yeah, hii pesa ni yetu bana.
Kweli?
Yeah, hii pesa ni yetu.
Okay guys, nimeandika DNA no results.
Aha.
Acha nitoke hapo hivyo. Acha tuandike nini ingine. Nini ingine mzuri anapenda kuambia?
Mm. Zaandika uone kipenzi.
Kipenzi, si ndio? Okay guys, nimeandika kipenzi no results. Haya, acha niandike nini? Sleep over.
Mhm.
Si ndio?
Mm.
Sleep over no results. Madam, kwani uchatingi na watu?
Sasa kina nani?
You never know. Unajua siku hizi ni kunoma, unaweza kuwa uko na mtu wako na mjunia wenyu lakini bado unatembea nje.
Mm. Hapana, kwa nini sasa? Mbona nitembee?
Huwezi jua. Acha nitafute mwaga tuone kama italeta.
Mhm.
Okay, no results pia.
Eh.
Acha tutafute pregnant. Okay, nimeandika pregnant. Pregnant naona imeleta kwako. Imeleta kwa bro Sam. Uko na brother anaitwa Sam?
Mm.
Acha tuangalie, labda si bro. Nasikia hadi mtoto amecheka.
Unajua ubaya siku hizi.
Okay. Okay.
Mm.
Hey guys, mtoto anacheka hiyo story, anashangaa rada.
Mm.
Okay, kwa bro Sam wacha niangalie.
Mhm.
Naona hapo hivyo anamwambia, "Bro, by the way, I'm pregnant and I'm expecting a kid, so soon unakuwa uncle."
Mm.
Okay, bro akamwambia, "I'm grateful for you, my small sis.
Mm.
I hope mambo itakuwa poa, but have trust in God, mambo itafunguka." Okay, acha tutoke hapo hivyo. Aha.
Peace ni brother yangu tu.
Brother yako? Okay, niandike nini ingine? P2. Labda kuna mtu anamwambia ungemeza P2.
Naam.
No results hapo hivyo. Niandike nini ingine? STI. No results. Okay, kaka, niandike nini ingine? Nasty.
Kasidi.
Eh?
CD.
Oh, CD.
Yeah.
Okay. Kwanza nimeandika CD, no results. Tena niandike in full.
Mm.
Okay. No results bado.
Mm.
Wow. Madam, wewe ni kama pamba. Wewe ni kama pamba. Kuna hatupati error. Kaka, nini ingine unafikiria?
I think hizo zimetosha.
Zimetosha?
Yeah, that's the evidence enough.
Oh.
Mpaka tu niko tu roho.
Kweli, wewe uchezi.
Haiwezi.
Acha nitafute mimba tuone kama italeta. No results. Totally no results. So kaka, just do this, eh?
Mhm. Yeah.
Have the phone, confirm it for yourself. Ukuwe sure madamu wako ni wako, si wako na mtu mwingine. Confirm tu. In the meantime unaweza tuunlockianga pia yako tuone vile itakuwa. Congratulations madam. We.
Ah, iko safi.
Nilikuwa nime make decision.
Oh, so wewe ni mtu ulidecide.
Sasa nimedecide.
Okay. Oh, that's amazing.
Ah, iko safi.
Ushachambua?
Ah, nishaichambua.
Uko na uhakika ako sawa?
Iko sawa kabisa.
Okay, sasa fanya hivi.
Yeah. Ah.
Sasa tuunlockie yako pia tujione. Tujue kunaendaje.
Okay, kiasi.
Acha niwasaidie kidogo.
Okay.
Malaika wetu asichomwe na jua.
Haya.
Sawa?
Eh, niko sawa.
Sawa, tuunlockie sasa tumalizie.
Mhm.
Tuone kama guys leo pesa inatutoka ama pesa haitutoki. But we are hoping for the best.
Lakini ni kuangalia tu hapa hapa tu.
Hapo hapo aje?
Juu juu.
Juju.
Si uendi maneno na M-Pesa nini.
Hatuendi kwa M-Pesa hata tukienda hatuangalii balance.
Pesa imani. Oh, okay.
Okay, madam, niko kwa M-Pesa. Okay. Kuna Francis, that's a guy. Ama ni a lady?
Yeah, that's a guy.
That's a guy.
Mhm.
Daniel, that's a guy. Si ndio?
Mm.
Okay. Kuna Beth, that's a lady. Beth anaweza kuwa nani?
Beth is a workmate. Tunafanya kazi naye.
Kweli.
Yeah.
Okay.
Mhm.
Madam, naona Beth alitumia Beth 500.
Yeah.
Workmate unatumia pesa.
Hiyo ni maneno ya kazi babe.
Maneno ya kazi.
Yeah.
Okay, kuna Ivy. Ivy ni nani kaka?
Mm. Hivi tulikuwa na ka deal na yeye. Yeah. That's all.
Ivy naona ulimtumia 2500.
Deal? Deal ya 25?
Yeah.
Eh.
Anaweza kuwa nani Ivy?
Ivy 25.
Ama ni biashara tu?
And biashara za huko nje tu.
Oh.
Ya hapa na pale kujaribu.
Koja ilikuwa lini?
Tarehe 29th, 2025 December.
Eh. Ivy.
Umeona? Okay, tena naona imeleta Ivy. Ivy naona ulimtumia 1500 tarehe 3 Januari 2026.
Hiyo ni deal gani? Kila siku 25?
Yeah.
15? Deal gani hiyo?
Ni biashara ma?
Biashara tu za hapa na pale.
Biashara gani hiyo?
Si nilikwambia tulikuwa tunafanya biashara na yeye. Ile siku nilitoka nikaenda kufanya biashara
Biashara gani? Biashara gani?
za hapa tu na pale.
Mi hapo hapana.
Mm.
Kumbuka kwanza hiyo date 3 nilikuitisha doza ya diaper ulinitumia ngapi?
Si nilikutumia pesa.
Nitumia pesa ngapi?
Si nilikuwekea 100.
Okay.
100. Hiyo ndio za diaper na ndo sapa.
Hiyo siku si unakumbuka si nilikwambia sikuwa na pesa.
We, kuna kitu hukuwa na pesa na hii 15 ulituma?
Yeah, hiyo ilikuwa nalipa huyo biashara tulifanya na huyo madam.
Oh, kwa hivyo huyo ako after mtoto.
No, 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 no.
No nini?
Hiyo tulilipa na huyo madam hivyo biashara ikaisha.
Hebu chukua hiyo namba kwanza tu.
Hata nimeingia WhatsApp eh. Nimeona kuna mtu amesave Ivy Bay. Love emoji.
Eh?
Ivy Bay ni nani?
Hizo ndo biashara. Hapa na pale ndo hizo sasa.
Haya, sikia kuna message hapa hivi naona amemtext a few minutes ago. Kaambia baby umetoka job, ndio natoka clinic kupeleka wife, nikupate wapi?
Paf, kumbe hata mlikuwa mmeongea na yeye leo asubuhi.
Hapa.
Hata si asubuhi, hii si ni ya saa hii hata. Ndo hii, ndo unatoka clinic. Yaani hata hatujafika. Oh, kwa hivyo ulikuwa unataka tufike kwa nyumba uende zako.
Sasa hata wewe surely si mimi nakwambia kila siku nikikuja nakwambia nipata umenipikia, wewe hukuangi umenipikia.
Vitu gani? Sikuangi nimepika.
Eh?
Sikuangi nimepika.
Okay.
Mimi nakuja naanza kuingia jikoni surely.
Sikuangi nimepika. Surely nini?
Eh?
Kaka hivi ni nani?
Hebu usiniulize maswali ingine hata wewe.
Ati nisiulize, nitauliza.
Hapana.
Nitauliza na utazijibu.
Ah, usiniulize maswali saa hizi.
Maswali mpaka utanijibu.
Eh?
Ukamtumia 15, hiyo siku ulinitumia 100. 100 inaweza fanya nini kwa nyumba?
Okay, madam.
Mwanaume na akili zake utakuja na ukae chini ukule na ulituma 100. 100 ni nini inaweza nunua?
So acha tu nimsome. Madam, sikuje tu nikusomea hapa. Come tu. Wa, kaka sijui utanipea mwavuli nimshikie mtoto asichomwe na jua, acha tu nimsomee. Haya. Ona vile chat ilianza hapa juu. Mambo kipenzi, uko fiti? Akamwambia niko poa sana. By the way, hope uli receive ile do nilikutumia 29th. Akamwambia nilireceive na nafurahia sana. Akamwambia unaendeleaje by the way? Niko tu poa. Akamwambia baada ya ile day was everything okay? Akamwambia nilikuwa poa juu niliishia OC na imagine I found myself negative. Sina any infection. Akamwambia I knew it by the way. Tunacheza clean kila kitu.
Mnacheza clean, si ndio? Mnacheza clean. Huyo ndio unasema ndio ni biashara. Si ndio? Hebu nyamaza we na wewe.
Haya, sikia. Tunacheza clean kila kitu. Kaambia of course tunacheza clean kila kitu. Alafu ulisemaje mwaka mpya form ni gani? Kaambia I'll send you something before tarehe 4. Okay, ndio maana alimtumia pesa.
Ah, ilikuwa biashara tulikuwa tunafanya na hivi.
Biashara gani? Huyu umemuita babe. Kwanza hivi babe.
Haya, sikia madam vile akamwambia mi hufurahia ukinikatisha by the way.
Sikia.
Akamwambia usijali kukatisha nayo ni lazima.
Hiyo ndio biashara.
We kaka, si u admit tu, ambia madamu wako ukweli kuliko tuendelee kusoma messages.
Niambia hivi ni nani?
Okay, mi hadi acha nikwambie tu. Mi hata mi sikuwa nikuoe by the way.
Hata huku ufanya nini? Hebu kwanza hebu shika hapa kwanza.
Sikuwa nikuoe.
Hata huku ufanya nini?
Ai, mi usinipatie mtoto hadi sikuwa na haja na mtoto mimi.
Ati nisikupatie nini? Kwetu nilitoka na huyu.
Ai, si unajua mi sikuwa hadi nikuoe seriously.
Hai. Utakula sasa. Unaona huyu utamkula.
Sasa unanipea mtoto nipeleke wapi?
Mimi unataka nipeleke wapi?
Ah, mi hata mtoto usiniletee.
Mimi nipeleke wapi? Na siuze kama utauza.
Mi hadi kwanza niko sure aje huyu mtoto ni wangu.
Hatuko sure aje.
Ah.
Unataka kujua aje? Ni wako. East or West ni wako na sitaki kujua wewe. Kwanza niambie hivi ni nani bro?
Ah, tulia.
Kwa
Hata umekuwa bro. Niambie hivi ni nani? Wewe mwenye unatumia pesa hivyo, niambie hivi ni nani?
Ah, hivi ndo mama mi hukula. Sawa. Mi usiniambie vitu zingine.
Kuja hapa.
Mi hata sikupendangi surely.
Ati hivi ni nani? Ati hivi.
Mi sikutakangi.
Oh, sasa ndio umeanza kujua
kaka, madam, utaumiza
Wewe ndo uliletwa na mamangu.
unitakangi.
mtoto, utaumiza mtoto, utaumiza mtoto, utaumiza mtoto madam.
Eh. Hebu tulia kwanza.
Sasa ndio umeanza kujua unitakangi, si ndio?
Eh?
Wa
Ndio umeanza kujua unitakangi, si ndio?
wa
Kuja hapa.
Wewe hadi ni mamangu alikuleta kwetu.
Kuja hapa.
Na usinichape sawa?
Mama, ati nitakuweka mabare bro.
Ah, mi usinichape.
Nini? Una umbo.
kaka, siwambie tu madamu wako kweli.
Niambie hivi ni nani?
Mi nimemwambia mi hata sikuangi na feelings zake.
Au sasa ndio
Na yeye hataki kusikia. Ivy ni mimi napenda na Ivy ndo tutakuwa tunakuwa. Unaona ile siku unipikiangi, eh? Ile siku nakwambia unipatie unaniambia ati sijui wewe uko na
kuja na huku. Kuja.
Mtoto nyamaza.
Mbona unajificha?
cravings za nini?
Kuja na huku.
Niache.
Kaka, madam, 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 tulia tu.
Situlii. Kuja hapa.
Wa
Hivi ni nani?
Ya. Sasa
wa Sasa kaka nikuulize, mbona unafanya hivyo?
Hii huyu nitaua huyu.
Madam.
Huyu.
Ah, usipige madam wako. Tulia, tulia madam. Cool down. Tulia tu.
Niachilie.
Ah.
Mbona unadu hivyo?
Aje. Hata usiniletee sasa.
Hii kinyangalika hii.
Wewe ndio umetusimamisha, tulikuwa na zetu.
Madam, chill, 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 chill.
Umekuja kuharibu
Mlikuwa na gani?
Sasa kaka, mbona unafanya hivyo mama mtoto wako? Huh?
mama mtoto wangu mgani tu.
Yaani imagine hiyo siku alinitumia so.
Ude mtu umeishi na yeye, mimi hadi sikuwa na feelings za kwake.
Sasa uko na feelings za kwake na uko na mtoto na yeye. Surely.
Unaweza imagine.
Huyu mtoto ilikuwa plan. Si alikuwa ananizalia juu mamangu alimleta. Si wewe wakae na mamangu basi.
Ati niende nikae na mamako.
Ai.
Ah.
Mamako ndiye alinipea mimba.
Si wewe ndo uliletwa kwetu.
Alafu
Eh? Mimi sikuwa na kutaka shughuli.
oh, mamako ndiye
Hadi sijaikuwa na feelings za kwako.
Kwa hivyo aliletwa kwako madam.
alinipea mimba.
Madam, tulia tu, tulia.
Aliletwa kwangu, mimi nikaletewa dem, mimi ningefanyaje?
Ukipigana mtoto atalia huko, nyamaza tu madam.
Sialie.
Wa?
Acha alie.
Madamu usiache mtoto. Tafadhali nakuomba.
Mhm. Madamu umesikia, usiache mtoto.
Usiache mtoto tafadhali.
Hata huyo mtoto ndajuaje shughuli ni wangu?
Utajuaje?
Eh?
Yeah. Si utoke na huku kama unajitambua.
Eh, nikitambua nini?
Kuja.
Chana mimi eh.
Mhm.
Wewe.
Mbona unamfanyia hivyo?
Takubomoa hiyo sura.
Hapana.
Mbona unamfanyia hivyo na ako na mtoto?
Mtu unatokea job umechoka, unakuja huwezi pata amekuwekea maji, hata hajapika. Unamuuliza iko wapi chakula?
Ah, wewe na wewe niondokee.
Hakuna.
Mhm. Eh. Madamu usijali, watasolve tu maneno yao. Wapatie tu time kwa sababu.
Unajua sasa mzee wa kijiji kama anaweza kuja hapa anaweza deal na ule juu anasema ya mtoto. Tulikuwa na kesi ingine ya mtu alikuwa ameacha mtoto pale na venye alionyeshwa pale tuliona tu.
Mhm.
Alikuwa unajua hii ni kijiji.
Mm. Sasa unajua issue ni hao wamekosana. Huyu amepatwa akicheat na wako na mjunior na huyu. Sasa ndio inaleta issue. Naona.
Sasa unajua sasa kuacha sasa mtoto hiyo ni kumaanisha nini?
Hawezi wacha, mtoto hawezi wacha. Ni ile tu,
Asijaribu sasa ni yule as far as guy.
madam tulia, chill.
So unataka kunigonga na mawe? Mimi usikie huyu, mimi nitaua huyu.
Madam tulia tu, tulia, tulia. Cool down.
Kuja wachana na yeye.
Ha?
Mimi nitampiga sasa.
Sasa mbona umpige?
Akinizoea hivyo nitampiga sasa.
Unangojea firimbi.
Na hii ndio tabia inatuma nitoke kwa nyumba.
Aya, unangojea firimbi.
Hii ndio tabia inatuma nitoke kwa nyumba kila siku.
Sasa utoke kwa nyumba na umekosa. Si uongea tu na madamu wako.
Unangojea firimbi.
Ah, hapa hakuna kuongea.
Ha?
Kama mtu umtaki umtaki, niasikie.
Ni firimbi unangoja.
Sasa umtaki na mko na mtoto naye, ilifikaje hiyo point?
Sasa ndio unajua unihitaji, si ndio? Sasa
Ah.
unajua.
Madam, cool down, cool down, cool down. Kaka.
Andu niachilie.
Ai! Kaka, mbona sasa unafanyia madamu wako hivyo?
Juu mimi sikuwa na feelings zake.
Sasa
Sasa ndio
Tangu kitambo.
yeah.
umekosa, si ndio?
Yeah.
Astahili kusema mambo ya feeling hapo.
Si ndio?
Obvious ustahili kuongea, wewe nyamaza tu, enda tu home ili muachane kufanya nini issues like that.
Ah, huyu mtu hapana, tulia. Hata yeye anakuja kunichapa aje hapa.
Up.
Nimekuuliza, Ivy ni nani?
Ah, hivi ndo unipe vitu zenye huwezi nipatia.
Nini sina?
Ile attention unipeangi.
Ako na ya ghorofa?
Ah.
Nimekuuliza ama ako na ya ghorofa?
Ile attention unipeangi na ile chakula unipikiangi, ile maji warm uniwekeangi, hivi ndo unipatia zote.
Tension ya saa ngapi? Chakula anakupatianga saa ngapi?
Ni kushika ama ni aje kumeenda?
Ah, ah, niachilie.
Eh?
Mm.
Au amepatwa?
Yeah. Eh, kaka.
Sikuachilie.
Sasa tutasolve aje maneno? Madam, hatuwezi solve maneno mkifanya hivi.
Aniambie hivi ni nani?
Kaka.
Kaka, si ngoja basi akuambie pole pole tu.
Uh-huh.
Siatulie.
Mwambie tu akuambie tu pole pole. Juu hapa kuletewa mzee wa kijiji sikudanganyi. Mwa tutashikwa wote wawili.
Mm.
Sikudanganyi. Mzee wa kijiji ajue tu kuna watu wanafight hapa.
Mm.
Atakangi kudeal na mwanamke ama mwanaume.
Ana siuongee, umenyamaza.
Huyo
Anakuuliza vizuri kwa upole. Huyo madam ako right.
Na siongea, ananyamaza nini?
Ako right. Mwambie tu pole pole. Huyo madam ni feeling yenye ako na hata nyinyi wazee venye mnatufanya siku hizi. Wallahi hata sisi tuna feel painful sana.
Mm.
hata si tuna feeling painful.
Ah, jibu tu swali.
Kwa nini? Sasa basi si ujibu.
Juu hawezi.
Ako na pain yake, hata mimi naweza kuwa na pain yake. Amekuuliza swali kidogo tu. Mwambie ni nani? Kama ni kukushika tu mwambie tu hivyo.
Okay, Ivy ni she's my
Intended wife.
Intended wife.
Yeah.
Intended wife, eh? Uh-huh.
Huyo ndo niliplan kumuoa kabla niletewe huyu na mamangu.
Haya, naye huyu. Eh?
Huyo ndo niliplan kuoa before niletewe huyu na mamangu.
Mimi nilileta.
Mamangu alikuwa anataka huyu, mimi nilikuwa nataka hivi. Ningefanya aje?
Na sasa mbona ukawestia huyo time? Si ungemwambia tu kweli.
Si niliwapatia kenye walikuwa wanataka.
Alikuwa anataka nini?
Walikuwa wanataka mtoto, si ndio?
Aha.
Si nikamzalishia mamake.
Na si ungezalia huyo hivi si angekuzalia.
We.
Eh? Huyo hivi si angekuzalia. Hana kinembe. Eh?
Mambo ni magumu hapa nje.
Nikaona ya kwanza tamu kuliko hii.
Na ulikuwa unafanya nini kwangu? Na ulikuwa unafanya nini kwangu?
Sasa si upigie hivi? Hivi si haitwi ama?
Mwambie huyu.
Hebu kwanza muite hapa saa hii. Iko wapi hiyo simu yake?
Amemshika hapo.
Hmm?
Alikuwa huku.
Tulikuwa tunaangalia masimu.
Ndio nauliza, Ivan alikuwa huku.
Mhm. Hivi, hata sijui, wacha apige simu tujue.
Ita namba yake hapa saa hii. Na uharakishe. Harakisha kupiga simu.
Unaniharakisha nini?
Utampigia ama umpigii?
Wa?
Sana nampigia nini?
Utampigia ama umpigii?
Si umpigie tu simu rahisi.
Nampigia nini?
Utampigia ama umpigii wewe?
Nampigia nini?
Wa, guys, sasa hapa kunaendaje?
Utampigia.
Nampigia nini?
Kaka, si umpigie tu simu.
Utampigia ama umpigii? Kuja hapa.
Nampigia nini?
Utampigia ama umpigii?
Si mambo yetu tunafaa kusolve sisi wa.
Kuja.
Wa? Madam, tulia tu ampigie, wacha ampigie.
Utampigia.
Sasa tulie ah.
Sitaki kupiga, piga.
Tulia ni sana nampigia nini akuja?
Utaipiga. Piga. Ndio hii simu, piga.
Kaka, si umpigie tu simu. Madam, madam, si tulie tu ampigie. Acha tu ampigie.
Acha apige, piga. Ah!
Muondokee tu, muondokee madam.
Piga.
Sana nampigia.
Unaipiga ukiwa hapo.
Wa? Madam.
We.
Wa?
Piga.
Sana nampigia nini? Mambo yetu tunafaa tusolve.
Bro. Unajua utaipiga?
Wa? Guys, sasa tutafanyaje?
Unajua utaipiga?
Kaka, si umpigie madam.
Ipige.
Tulia madam. Relax, relax.
Nimekwambia.
Si tulie, tulia, tulia.
Wewe na wewe ndiwe umeanza hizi.
Kaka, pigia madam.
Piga hiyo simu.
Hizi nini unanifanyia?
Piga hiyo simu.
Sana nampigia wa nini?
Piga hiyo simu.
Si ungaje ni?
Piga hiyo simu.
Piga simu tu kaka, piga tu simu.
Piga simu.
Namuita
Mpigie tu. Mpigie tu.
Piga
yaani mtu
Madam.
simu.
mzima nampigia simu wa nini akuja hapa?
Simu ndo hii, piga.
Anamleta hapa kufanya nini?
Mpigie tu.
Utapiga.
Eh?
Utapiga. Utaipiga. Utapiga.
Madam, acha ampigie, acha kumnyonga, acha ampigie.
Sawa.
Ah, piga.
Acha nimpigie.
Piga.
Si tulie nimpigie basi.
Piga.
Wa?
Utaipiga ukiwa hapo, utajua. Unafikiria mimi unaweza nitumia kama wale wasichana wengine huku? Piga.
Acha kuninyonga. Sasa nampigia aje ukiwa umeninyonga?
Madam, mwachilie tu, acha ampigie.
Simwachi. Utatoka hapa hata wewe.
Sasa madam, nitoke, nitoke, tulia, tulia.
We. Piga. Unapiga ukiwa hapo. Hakuna penye unaenda. Piga. Piga.
Mwambie tuweke loudspeaker pia.
Utaipiga. Mwambie akuje hapa.
Ndio hiyo nampigia.
Mpigie umwambie akuje hapa saa hii.
Madam, unamnyonga, mwachilie ampigie simu.
Mimi simwachi. We toka hapa. Sijui na
Wa?
we.
Sasa madam, mimi nakusaidia unanipiga.
Toka hapa.
Hello, hello.
Hello.
Mambo.
Poa sana.
Ukoaje babe?
Nini? Uko poa?
Niambie.
Uko around?
Eh, ndio wanatokea job.
Na nilikuwa hapa hivi kwa kona, si ukuje wewe at least hata unisalimie.
Oh, asawa. Na kama hivyo nakuletea kakuota sahi.
Ah, poa basi.
Akam sawa.
Kakota ya nyama ama?
Unasikia mnaleteana nini? Yaani ni nini mnauziananga
Ni kakota ya nyama?
Ah, ah.
na hivi?
Hivi.
Nini mnauziananga na yeye? Nini mnauziananga na yeye? Mnauziananga nini na yeye?
Si utulie ah.
Madam, madam, madam mwache. Tulia, tulia, acha hivi akuje.
We.
Acha hivi akuje. Acha hivi akam.
We.
Ai, madam.
Mnauziananga nini na yeye?
Tulia.
Kuja hapa. Mnauziananga nini na yeye?
Wa? Madam, cool down, cool down.
We.
Ai.
Ah.
Usinikebo.
Ah. Sasa hii maneno ndo unaona sitakangi hata kukaa kwa nyumba.
Allah.
Ona, huyu ni mwanamke mgani wewe?
Ngoja, ngoja, ngoja. Kevo, mambo?
Poa.
Ni nini unachapwa?
Si umwambie, unanyamaza, umwambie swali yenye amekuuliza.
Sasa namwambia ni si
Ah, ah, ngoja, ngoja, ngoja.
Mjibu.
Ngoja. Siwe nimeuliza.
Aha.
Ni nini? Ni nini inaendelea hapa?
Ni wifi nileta.
So umeniambia nikuje hapa, umenipigia sahi. Ni nini inaendelea?
Hadi iko issue kubwa ni huyu anataka kuleta maneno mingi.
Huyu nani? Huyu ni nani? Huyu nani bro?
Huyu ndo anataka kuleta mambo mingi na hata hii kitu
Huyu nani?
Mambo
Mambo mingi saa
ikuwa
mingi na umechapwa.
ngapi?
issue kubwa.
Hebu niambie nini inaendelea hapa?
Ah. Ili issue hata tungesolve na yeye sijui anakuitia nini.
Ni mimi nimekuita?
Nimepigiwa simu babe, umeniambia ni come. Babe, nini inaendelea na huyu ni nani?
Ala.
Anakupiga?
Sasa madam, wewe ni bebu wake ama?
Najua aje.
Mimi ni babe wake.
Bebo saa ngapi?
Na unajua ni nani?
Mimi ni babe wake wa kila siku.
Bebo saa ngapi? Oh.
We.
Na wewe ni nani na kwa nini unampiga?
Huyu ndiye mwenye mi ndiye bibi yake sasa.
Eh?
Ah, aka ni kale kabibi kako.
Ndo huyu.
Kabibi. Kabibi.
We.
Wewe achana yeye.
Usijaribu, mimi nitakupiga. Ngoja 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 ngoja.
Utaachana mimi.
Achana yeye, unamguza kaa nani?
Huyu, unaona hivi?
Achana yeye.
Hey.
We.
Uko sawa?
Unajua mimi
Ah!
Usijaribu kumpiga sana yeye.
Kuja ni wangu, achana yeye.
nitamuunda, nitamuunda.
Unamguza kaa nani?
Umesikia?
Ni wangu eh?
Ni wapi?
Akiwa kwako ni wako, akiwa kwangu ni wangu.
Oh.
Sawa?
Eh.
Na utajua ni mimi niko na yeye sasa.
Sitajua. Hakuna.
Mimi ndiye
Sasa
Wewe. Ule umeleta hii mambo si ukuje hapo mimi.
si ni wako, mali yako sasa nitaingilia wapi?
Wewe ndo umeleta hizi issue hapa.
Mali yako nitaingilia wapi?
Utanichapia bwana.
nitamtandika bwana saa ngapi?
Na ngoja, hapo ngoja.
Bwana saa ngapi?
Tulieni, tulieni tusolve hii issue.
Bwana saa ngapi? Yaani mimi nakuzalia kumbavulia mtu.
Tulia.
Tulia.
Eh? Mimi kazi yangu mimi ndiye.
Wewe.
Oh.
Acha nini?
Sasa wewe si utoanishe watu wako. Watu wako si watauana. Madam, achilia kijiti.
Tulia, tulia, tulia babe.
Hey, madam.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia, cool down.
Umenitia nini hapa ujinga? Eh?
Wa.
Na wewe unaniita kwa nini hapa?
Yaani kihangaika mikaza.
Tulie babe, nitakuja.
Unanitia vita kwa nini?
Madam, tulia. Tulia,
Eh?
Nitakuja tuongee jioni babe.
tulia, haina haja. Chill, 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 madam.
Unakuja tuongee nini jioni?
Nitakuja tuongee pale kwenye
Unanibebanga
Chill.
tunafanya.
ufala sana. Aka ndo kabibi kako aka.
Hivyo. Eh?
Eh?
Wa.
Unanibebanga ufala sana wewe.
Nitakuja tuongee jioni.
Tunaongea nini? Ongea sana.
Madam, tulia.
Ama hata wewe nikupige.
Eh, babe, surely. Sasa unaweza sasa unajua ndio unafanya.
Unaongea saa hii ama nikupige?
Madam, tulia tu.
Unaongea saa hizi ama nikupige?
Tulia.
Niyaona watoto.
Huyu nitachapa huyu.
Cha nini?
Cool down, cool down, cool down. Sasa, madam, wewe unajua ilianzaje story yao?
Nini? I don't care.
Wa?
Na wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani?
Unaniuliza kama nani?
Eh? Mimi bibi demu yake.
Demu yake.
Eh, mimi ni bibi yake.
Wewe unataka umletee kuota, umleweshe, achanganyikiwe, achana bibi yake.
Ako karibu kunimake bibi yake. Eh,
Ona tu.
so I don't care.
Ah.
Na wewe
Tena
Madam.
unaongea nini?
Madam, amka tu. Wa.
Unajua naweza wachapa nyinyi wote mkiwa nako kabisa.
Wewe sikuje usaidie bibi yako.
Jaribu uende. Ukienda usii kuona hapa.
Wewe madamu, acha mambo yako. Kuja usaidie bibi yako.
Wewe jaribu uende hapa.
Madam, tulie. Wa.
Toka hapa uone.
Sasa kaka utafuata nani? Ni yule ama ni huyu?
Unaenda wapi?
Haunda bibi yangu.
Si usaidie wife yako.
Hapana.
Madam, ule hadi wako na mtoto.
Hapa.
Mimi mtu anakuja kuifikiria.
Madam, tulia, tulia, tulia. Madam, ndoa ya watu usiingilie.
Achana yeye. Kwambia wachane.
Wapi?
Ati ndoa ya watu. Hii ni ndoa ama ni ndoano?
Nimekwambia wacha.
Wewe na wewe jua ni mwanamke mzuri hapa.
Achana yeye.
Hawezi jua.
Ah!
Nitakupigia ubibi. Wewe umpigagi, si ndio? Umpigagi, si
Achana,
Madam, madam.
ndio?
achaneni.
Nitakufunzia adabu.
Madam, tulia, tulia. Unaleta aibu. Mali ya wenyewe achana na hayo.
Yaani mtoto atashindanga hapa kugonjeka juu ya umalaya wako
Huyu ako na mtoto, wewe uone hiyo.
I don't care.
Ambaye itakataka toka hapa.
Heshima idumu.
Sasa heshima gani?
Babe.
Heshima idumu.
Kesi hii.
Ah, heshima gani?
Shinda. Uko juu yako.
Madam, sasa huyu mtu ako na njaa mnang'ang'ania aje?
Eh? Mtoto wangu hata jamani.
Ananilipianga rent.
Anakulipianga rent.
Kanakaa kenye kaligonjeka miaka 10 yenye ilisha juu ya hiyo malaya yako mbwa hii.
Tulie.
Madam, usilie.
We ndio wenu. Wazenu umeleta hiyo kasia yote. Toka hapa. Mbwa hii.
Aka ndo kanakupiaga stress ndio aka.
Achana yeye, usimchape.
Ngapi?
Babe, usimchape.
Au ndakupigia, wewe mfunzange adabu.
Babe, usimchape. Usimchape, wacha maneno.
Ay, madam.
Ungeniachia, ungeniachia. Na nini inaendelea hapa?
Sasa madam, nakusaidia unanipiga.
Ile kamera inafanya nini?
Nini?
Ni nini?
Ile si ni kamera.
Wewe lazima uaibishwe, lazima uaibishwe. Mbona sasa mbona unaleta chaos?
Hey! Umeleta hapa kuniaibisha?
Haikuwa hivyo.
Eh?
Mimi hata sikuwa nikuite. Huyu ndo ana insist nikuite.
Unataka nifutwe kazi, si ndio? Ndio nikutegemea 100%, si ndio?
Madam tulia. Mbona unanipiga kofi?
Wewe ni atuendi uzuni umefanya hii mambo
We! Utaacha kuwa mjinga.
Tulia madam. Madam nitakupiga na mawe
yote.
Unakuanga
sasa.
Wewe ndio umeleta hii mambo yote.
mjinga.
Wewe ndio umeleta.
Hai madam, ukinikaribia nitakupiga na.
Chukua, chukua, chukua kila mtu akona. Rusha.
Kaka, shikilia demu yako, shikilia demu yako.
Sasa kujua.
Hata achana eh.
We. We. Nipatie mtoto wangu niende kwanza, lazima niambie wakina Madhesi vitu vya unafanyanga huku.
Ah, usiambie mtu.
Tajuju.
Sasa kaka nikuulize, mbona unafanyia hivyo madam? Na kuna mtoto mdogo.
I mean nilikwambia bro kitambo.
Ulipeleka wapi mtoto wangu kwanza? Ako wapi mtoto wangu?
Tulia.
Ako wapi mtoto wangu?
Madam.
Nakuuliza ako wapi mtoto wangu?
We!
Nikuletee?
Mko na baka mtoto.
Leta mtoto wangu saa hii. Nataka mtoto wangu.
Wa?
Kumbe ni mimi unabebako. Uko na mtoto?
Achana wewe.
Eh?
Achana wewe.
Na si uliniambia tu hujamuoa? Si uliniambia aliposti kwako na wazazi? Na ukapea hadi mtoto? Si ndio? Ulimpea mpaka mtoto, si ndio? Na kwa nini unasema huna mtoto?
Mimi sina mtoto. Huyu mtoto hadi si uko sure kani wangu. Ndio nilikuwa nataka hivyo.
Anyway, hata hakuna kitu unanisaidianga na wewe ni mtu mjinga, hauna pesa.
Ah, huwezi sema wewe.
I can do anything.
Babe, usiseme hivyo.
Sasa madam, hebu haya, haya.
Sini, eh? Niangalie, niangalie. Nataka kuenda na wewe. Mjinga wewe.
Babe, usiniache juu ya huyu. Huyu tutamwacha tu. Nitamwacha ni kama tukae na yeye babe. Usikuwe hivyo.
Madam. Why?
Nini?
Mbona unafanya hivyo?
Nini? Huyu hata alisaidia, huyu ni mtu mjinga sana. Sasa hiyo pesa kidogo kuja hapa ni kujichafua.
Madam, hebu shika hivi, shika hivi mtoto, ndio mtoto.
Sasa
Atukijichafua.
Shinda hapo ni hiyo familia yako ya kishebedi.
Madam, mtoto atalia, atakulia. Madam, mbona unaharibu hivi ndoa ya watu?
unaniharibia familia bro.
Ndoa gani? Hii ndoa ya kupangwa hii. Ni mimi anapenda, na atanifuata najua.
Kuja tuambie kani wanapenda. Kaka, wanapenda nani?
I kusema ukweli.
Who is who? Ni huyu ama ni huyu? Ha?
Mimi hadi hata vile nimeumia mimi sio.
Sasa ukisema umeumia na mimi nimepigwa kofi na nakusaidia, madam. Madam, haufanyi mzuri.
Mzuri gani? Wewe na usinianzie sawa? Usizoeane.
Mbona sasa uchukue bwana wenyewe?
Bwana mgani? Huyu.
Sio ni mama Pima?
Oh my God, ati mimi ni mama Pima. Huyu.
Huyu ni baby, huyu ni bibi yangu.
Huyu anakaa kwa hapo.
Huyu ni bibi yako.
Usijaribu kunishika.
Sasa ona
Hmm?
Sikiza, sikuja
amekuruka.
Usijaribu kunishika jamani, usijaribu kunishika.
tuongee jioni. Nakuja jioni tuongee. Sasa nini babe?
No, tunaongea na nani?
Hii maneno tutasolve. Hakuna kitu hatuwezi.
Wewe uliniambia uko na bibi lakini hukuniambia uko na mtoto. Kumaanisha ni mimi unabebanga ujinga, si ndio? Hmm?
Sina kwambia hata huyu mtoto mimi sijui kali wangu.
Hmm?
Sasa unasikia eh? Huyu mtoto hata sijui kali wangu.
Mtoto ni wako, mnafanana forehead.
Na kufanana si shida.
Madam, kuja ujionee, uangalie forehead, zinafanana.
Ai, tunaweza fanana lakini mtoto akuwa si wangu.
Ah, don't involve me. I don't want to be involved.
Hmm?
Madam, si mtoto ni wake?
Nakwambia jioni nikuje tusolve hii maneno.
Hebu angalia, angalia huyo mtoto.
Hata sijui nilikuwa naona nini.
Nakwambia hiki nani? Unaona huyu? Mfuate, mfuate, mimi sikutaki kwangu. Mfuate.
Ah, leta simu yangu.
Kwa nini madam?
Nipatie simu yangu.
Tulia, tulia. We, situangalie simu ya madamu wako.
Simu ya nini? Simu ya madamu yake
Nipatie simu yangu.
Ngoja, ngoja.
ya nini?
Mimi ndoa yao hainihusu.
Madam, mimi naona tuangalie tu simu ya madamu.
Hapana, mimi ndoa yao hainihusu na simu yangu
Unaangalia simu yake ya nini?
Kwa
Na
iko na shida gani?
nini iangaliwe?
hii ni issue ingine.
Hapa ninaangalia kwa nini?
Okay, we si tumekupata na huyu.
Eh.
Tajuaje ako na mwingine ama wengine?
Ah, unajua sasa huyu maneno huyu hakuingilia hapa.
Hakuwa anaingilia.
Exactly.
Eh.
Kwa hivyo hujijali, we ni reckless.
Mimi sijali.
Ha?
No, hii unajua saa huwezi angalia simu yake na hakuwa part of the story.
Acha tuiangalie. Mi nataka tuangalie.
Madam, simu inafaa tuiangalie.
Mnaangalia simu yangu kwa nini? Babe, unataka kuangalia simu yangu kwa nini?
Aya, ati babe, madam.
Ati babe, na unamuita babe mbele yangu.
Na na bibi yenyewe. Madam, utaumiza mtoto. Madam, tulia tu.
Ni kwa sababu tu naheshimu huyo mtoto. Nipatie simu yangu.
Unamuita babe mbele yangu.
Ngoja, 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 ngoja.
Simu mpaka tuangalie. Na wewe nimekuita. Toka hapa.
Achana eh, tulia tulia.
Toka hapa.
Madam, tulia, uko na mtoto. We, tutaangalia simu ama tutaangalia?
Hapana.
Nisikie ukimuita babe wewe.
Mnaangalia simu ya nini sasa?
Wewe ni kwa sababu uko na mtoto wewe.
Nisikie
Tusikosane.
Tulia madam, uko na mtoto.
ukimuita babe.
Madam, uko na mtoto.
Alafu anguki.
Utaangusha mtoto.
Anguki.
Hebu ambie mzee nipe simu yangu.
Tuangalie hiyo simu kama tuangalie nakwambia.
Hebu mwambie nipe simu yangu.
Mpatie simu yake ye.
Kwa nini mpatie?
Apewi.
Yeye hakuwa kwa
Mumwambie nipatie simu
Apewi.
hii issues.
yangu.
Nimesema apewi.
Mbona mnamuingiza kwa hii maneno na
Sasa nikuulize, tumemuingiza ama wewe ndio umemuingiza?
Mpaka tuconfirm. Si wewe ndio umemuita?
hapana,
Mimi
Ndoa yako ni gani?
hapana.
siko kwa hizi maneno hata
Hapana,
Ngoja,
by the way.
mpatieni.
ndoa yako ni gani?
Mimi ninapenda huyu na nataka huyu.
Ati
Period.
Mumesikia? Mumesikia?
unapenda nani?
Nampenda huyu na nampenda.
Patie simu yangu. Hey, na usinipigie, usinipigie, usinipigie tafadhali.
Period.
Sijamaliza.
Amesema ni mimi anapenda. Shida yako iko wapi?
Shida yangu iko. Huyu ni bwanangu.
Wewe ulikuwa Wewe ulikuwa
Sasa madam, wako na mtoto na yeye, ndio huyo mtoto.
Huyu ni bwanangu.
Madam hata mfunike vizuri asionekane huko.
Ni huyu.
Wako na mtoto na yeye.
Me, I don't care. Amesema na mdomo yake ni mimi anapenda.
Unafikiria utazaa?
Hmm?
Unafikiria utazaa? Hii unaona hiyo yenye nini uko
Mpatie simu yake aende.
Hiyo ni yenyu.
nayo. Uko nayo.
Hiyo ni yenyu, hiyo sio yangu.
Mpatie simu yake aende.
Hiyo sio yangu.
Uko nayo.
Nipe simu yangu niende, hata sijui tunaongea na nini.
Hapana, lazima tuangalie. Kaka, acha nikwambie. Naona vile tumekupata na huyu. Hata labda kuna wanaume wengine hapa nje.
Si babe, unajua mimi tu ni wewe. Achana na hao.